Okay. Praise God, praise God, praise God. Nataka kuchukua nafasi hii nikuje kwenu kupitia kwa hii channel yetu ya YouTube tukaweze kuongea na wewe. Pia nawasalamia katika jina la Yesu wale ambao wanatuwatch wakiwa sehemu mbalimbali. I just want to welcome you ili tukaweze kuomba pamoja na nyinyi na pia nikaweze kualika katika ibada zetu sehemu huko kanisani na Mungu atawabariki sana. So nataka niongelee kitu moja kabla, alafu baadaye tutaweza kuomba pamoja na wewe, na kama uko na rafiki unaweza kwenda katika channel yetu ya YouTube, tunajiita Tree of Life Runda Online, unaweza enda pale ucomment pia, na Mungu ataweza kubariki sana tukiweza kujua vile Mungu anataka tukae katika maisha yetu. Wakati ambao tunaishi ni wakati mgumu sana, wakati ambao vitu zinafanyika tofauti na vile tulivyozoea pale nyuma. Na watu wengi wanamwacha Mungu akienda pande ile ingine ya shetani, na tumeamua kwamba nikuje nikaweze kuongelesha kuhusu ibada, kuhusu kumfanyia Mungu ibada. Wakati mwingi tunajua ya kwamba kumfanyia Mungu ibada labda ni kwenda ni kuingia kanisani. Vile tumelelewa tulijua kwamba wakati mtu anaingia kanisani apike makofi, amsifu Mungu, aimbe, hiyo ndio kufanya ibada. Lakini sio namna hivyo. Kuna njia ambayo Mungu anataka tumfanyie ibada ili tukamfurahishe, na ibada hii ikawa inafanyika katika hali ya utakatifu, na sasa katika hali hiyo tutaweza kumjua Mungu zaidi. Nitaweza kusoma tu verse moja katika Bible, alafu nikufundishe, alafu tutaomba na wewe where you are. Kama unatuwatch ukiwa sehemu mbalimbali, tuko huku upande, tuko Nairobi upande wa Runda, mahali panaitwa Kidhogoro. So unaweza kutafuta huko. Siku ya kesho tuko na ibada zetu. Ibada yetu ya kwanza tunaanza saa 2 ya asubuhi mpaka saa 4. Kuanzia saa 4 tunaenda na main service, tunaenda mpaka saa 7:30. Kwa hivyo unaweza tutembelea wewe ambao umekaa siku mingi bila kutembelea, na unaweza kutuona live katika YouTube ama baadaye utatuona. Ninakukaribisha sana tutembelee ili tukaweze kuweza kusikiza Mungu anasema nini. Katika kitabu cha Malaki chapter 2 number 13, tutafanya number 13 na tutafanya 17. Nataka nikuonyeshe juu ya ibada, kwa sababu wakati mwingi watu wameenda kanisani na tumeomba kwa sauti kubwa, tumelia, lakini kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anaambia Waisraeli, walikuwa wanafanya mambo haya na watu hawa hawakupata baraka kwa sababu zile vitu ambao walikuwa wanafanya hazikuwa zinampendeza Bwana. Kwa hivyo Bible inasema hivi katika Malaki chapter 2 number 13 inasema hivyo: zaidi ya hayo nyote mnafunika madhabahu ya Mwenyezi Mungu na machozi yenu, mkilia na kuomboleza kwa sababu yeye hakukubali tena tabiko mnazomtolea. Sasa mstari wa 13 inasema ya kwamba Waisraeli walikuwa wanalia, na wakilia inamaanisha walikuwa wanaomba kwa machozi na wanakuja katika madhabahu. 17, kuna kitu namba 17 inasema, Mungu anasema hivi: mumemchokesha Mwenyezi Mungu kwa maneno yenu matupu. Hata hivyo mnasema tumemchokeshaje? Mumemchokesha Mwenyezi Mungu, mumemchokesha mnaposema Mwenyezi Mungu haoni kuwa wema wa watu wanaotenda maovu tena atawapenda, au mnapouliza yuko wapi, yuko wapi Mungu wenu? Sasa hapa Waisraeli kitu ambacho walikuwa wanafanya sana ni maombi ya majozi, na wakasahau kufanya ibada zile ambazo ile ibada ambayo Ibrahimu alikuwa anafanya, ibada ambayo Ibrahimu, Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, na Ibrahimu anafanya ibada. Wakati Mungu anaongea na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa anafanya ibada yote katika hali ya kufanya dhabihu, kumtolea Mungu dhabihu ndio akamilishe ibada. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu hawa katika kulia kwao mahitaji yao haikujibiwa. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wakati mwingine tunaweza kuomba Katika machozi, tukafanya praise and worship, tukaimba, lakini ikawa hatujamfurahisha Mungu. Kwa hivyo tumekuja leo jioni ya leo ya kwamba nikwambia kwamba Mungu anataka tumfanyie ibada ya kupendeza, ibada ambayo inakamilika. Ndio unaona namba 7 inasema ya kwamba mnanichosha. Na wakauliza kwamba tunakuchosha namna gani? Sikiza nikwambie mpendwa, ambao unanitazama ukiwa pale, ukiwa mama, kijana, Mungu anakupenda na Mungu anataka ya kwamba wakati unaenda katika ibada sehemu yoyote, katika kanisa ambalo unaenda, uwe mtu ambaye utafanya ibada ambayo imekamilishwa. Uwe mtu ambaye utajua ibada inafanywa namna gani. Ibada haifanywi tu na maombi peke yake, bali ibada imeshirikishwa pamoja na sacrifice zako na dhabihu zako na tithe zako na offering yako. Wakati huu watu wanapoongelea mambo haya, kuna watu ambao wanainuka wakisema kwamba wachungaji wanataka sadaka ama wanataka kuchukua pesa. Lakini Bible inasema kwamba maneno matupu. Biblia inasema kama 17 walikuwa wanaongea maneno matupu. Mbona Yesu anasema maneno matupu? Kwa sababu maombi yao ilikuwa bure bila offering. Maombi yao ambao walikuwa wanafanya ilikuwa haiwezi kumridhisha Mungu. Sasa nataka nikwambia kwamba wakati wowote unapoenda kwa ibada, katika hekalu ambalo unaingia, katika kanisa ambalo unaingia, iwenda wewe ukuja hapa, iwenda uko sehemu mbalimbali, but through kufanya ibada ambayo imekamilisha, maombi yako yataweza kufika kwa Mungu. Sikiza nikwambie, kuna watu walifanya ibada wakakamilisha na Mungu akawajibu maombi. Mungu, mtu ambaye anaitwa katika Biblia, mtu ambaye anaitwa Eliya, alifanya ibada. Alipokuwa anaenda mbele za Mungu, alikuwa anahakikisha anafanyia Mungu ibada ambayo inakamilika. Sasa nimekuja kukufundisha nikwambia kwamba kuanzia leo na wakati unaokuja, wakati mwingine watu wengine ambao wamefundishwa mafundisho ya kuambiwa kwamba sio lazima ukienda kanisani umtolee Mungu, sio lazima ukienda kanisani utoe dhabihu, sio lazima ukienda kanisani utoe tithe, Mungu atasikia tu maombi yako. Lakini unasikia katika Bible inasema kwamba Mungu anasema ya kwamba watu hawa walikuwa wanalia na machozi yao ilikuwa inafunika madhabahu tu, lakini Mungu hakuwajibu. Basi huenda Mungu asikujibu kwa sababu unaweza kuwa unalia sana, inaweza kuwa unaomba sana, hatusemi usiombe, lakini nataka uwe mtu wa kukamilisha ibada. Fanyia Mungu ibada ya kukamilika, ibada ambayo iko na offering, ibada ambayo iko na sadaka zako. Sasa ibada hii itakuwa imekamilika. Sasa tukifanya hivi, wakati sasa tunaanza kulia na kumuita Mungu, ataitika kupitia kwa ile matoleo ambayo tumeweza mtolea Mungu. Okay. Sasa wamesema hivi katika maandiko pale, anasema kwamba mumemchosha Mungu, mumemchosha Mwenyezi Mungu kwa maneno yenu matupu. Sikiza vile Bible inasema. Kwa hivyo walikuwa na maneno matupu. Iwenda uko pale wewe uko na maneno matupu. Unaweza ukahubiri vizuri, unaweza ukafundisha watu vizuri, unaweza ukanena mambo mengi vizuri, unaweza kuwa inasesa, unaweza kuwa unafunga zaidi, lakini kumbe inaweza kuwa ni maneno matupu ambayo haiwezi kumridhisha Mungu. Leo nimekuja kukuambia kwamba mpendwa, Mungu anataka tumfanyie ibada ambayo imekamilika. Na kwa wakati huu tunapofanyia ibada ya kukamilika, mahitaji yetu yataweza kupatikana kutoka kwa Bwana. Leo nitakuwa natamka jambo katika maisha yako. Itakuwa natamka ya kwamba Mungu hawezi kukubariki katika maisha yako, ya kwamba wakati wowote unapoinuka na kufanya ibada, Mungu akaweze kukusaidia. Kuna mtumishi wa Mungu katika Bible anaitwa Elisha, na kuna mtu mmoja kwa Bible ambaye anaitwa Naamani. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili chapter 5 utamwona kwamba mtu huyu alipokuja katika kwa Elisha kuponywa ukoma, alikuja na sadaka, akamletea sadaka. Hiyo sadaka ilikuwa imebeba magonjwa haya, lakini Elisha akakataa, akasema kwamba sitachukua. Alipoikataa hiyo sadaka, alipokuwa anaenda huyo mtu ameshaponywa, anarudi na sadaka yake na vitu ambavyo alikuwa amekuja nazo. Mtumishi wa Mungu anaitwa Gehazi akamfuata nyuma. Alipomfuata nyuma, what happened? Alichukua yale matoleo akaingia nayo kwa nyumba akajifungia. Lakini wakati alipokutana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamuuliza unatoka wapi? Akasema nilikuwa tu area. Lakini akamwambia wakati ulipoenda nilikuwa roho yangu ilienda pamoja na wewe. Akasema, akamwambia ile ukoma ambayo ilikuwa kwa Naaman itarudi kwako, itakuja kwako.
Na itakuwa kwa nyumba yako. Inamaanisha namna gani? Inamaanisha ile ibada ambayo Naaman alikuwa amekuja kufanya ilikuwa ibada imekamilika. Sasa wakati Elisha alipokataa sadaka ile, alipoenda bado hata kama yeye angekuwa amepona, lakini kwa sababu alikuwa hajachukua sadaka, magonjwa haya yangekaa kwa nyumba yake. Lakini sikia sasa, wakati Elisha alienda kuchukua ile ukoma iliingia kwake, kwa sababu Elisha ana uwezo wa kuhani, hana nguvu za unabii, ama yeye hajateuliwa. Ninamaanisha namna gani? Namaanisha kwamba sacrifice, offering zako, anything that you do wakati unaingia katika nyumba ya Bwana, inakuanga imebeba shida zako na unaleta katika madhabahu, na hizo mizigo zinabaki katika madhabahu. Sasa inamaanisha namna gani? Inamaanisha kwamba tunapofanya ibada ambayo haijakamilika, tunaendanga na shida zetu. Inaweza kuja umekuja kanisani, kumbe umekuja ukiwa mgonjwa na umeomba zaidi na unarudi nyumbani ukiwa mgonjwa. Hallelujah. Praise God. Inaweza kuwa umekuja ukiwa na shida ya kupata kazi na umeomba zaidi na unarudi kwa nyumba na unarudi na hiyo shida. Sasa inamaanisha kwamba wakati unatoa sasa sadaka kwa sababu ya kukamilisha ibada, zile mashida zinabaki hapa. Nimekuja kufundisha, sijakwambia utume sadaka yako, hapana. Nimekuja kufundisha ili ujue wakati unapoenda kanisa lolote lako, mahali unaenda pale kwa mchungaji, kwa madhabahu yako, ni vizuri kukamilisha ibada na kufanya ibada ya kukamilika, ndio ya kwamba Mungu akujibu. Sasa nimesema hivi, Elisha hakuchukua sadaka, lakini Gehazi amechukua na ukoma. Kumbe sadaka hii ilikuwa imalize kabisa ukoma katika nyumba ya huyu mfalme ambaye ni Naamani. Lakini sasa sikia, wakati tunafanya mambo haya tunampendeza Mungu, na wakati unafanya ukamilisho hii, nguvu za Mungu zinashuka kwako na unaanza kupata baraka. Leo naomba ya kwamba yoyote ambaye ataenda popote utaenda kwa nyumba ya Mungu, wacha ukafanye ibada ambayo imekamilika, na Mungu afungue milango kwa maisha yako, na Mungu afungue milango mikubwa, mipaka yako ikaweze kufunguka. Sikiza vile Mungu aliambia Musa katika kitabu cha Numbers. Kitabu cha Numbers chapter 6 number 22, Mungu alimuelezea Musa, akaambia Aaron, wakati mtakuwa mnabariki Waisraeli, mkuwe mnatamka hivi. Kuna maneno ambayo waliambiwa wawe wanatamka wakitaka kuwabariki. Na leo mimi nitatamka hayo maneno popote huko, ili Mungu akaweze kukufungulia milango. Mpendwa mama, uko pale nyumbani, uko pale unahangaika, unatafuta kazi, uko pale magonjwa imekufinyilia chini, leo nitakuwa natamka neno katika maisha yako. Mahali popote unaoshi, mahali popote unatuona ukiwa live, nitakuwa natamka neno katika maisha yako na mambo itaanza kubadilika. Na nitakuwa nakuombea wewe huna kazi, wewe ambao uko na magonjwa ambayo imekaa kwa maisha yako, itakuwa na kufungua katika jina la Yesu, na kuna kitu ambayo Mungu atafanya kwa maisha yako. Bible inasema katika Numbers chapter 6 number 22. Bible inasema Mungu akaambia Aaron na Musa, mtakuwa mnatamka hivi kwa Waisraeli. Kuna mambo ambaye mtumishi wa Mungu akitamka kwa maisha yako, mambo inabadilika. Nikitamka kwa maisha yako baraka, kwa nguvu ambazo nimepatiwa, kuna vitu zinaanza kubadilika. Na leo, siku ya leo, tukiwa mwezi huu wa 5 tarehe 6, leo ni tarehe 6, nataka nitamke mambo ya baraka kwa maisha yako mpendwa. Ukiwa mwanangu uko pale unanioshi, nataka nitamke mambo ya baraka katika maisha yako, ya kwamba baraka Mungu akafungue uso wako, ya kwamba watu wakakuone, baraka zikakuone mahali utaenda pale kwa ofisi wakati unafanya ibada ambayo imekamilika. Bible inasema hivi, Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, mwambie Aroni na wanawake kwamba hivi ndivyo mtakavyowabariki Waisraeli. Mtawaambia Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Sikiza sasa, maneno haya watakuwa wanawaambia Waisraeli, na mimi nimekuja leo kukutamkia hivyo kama kuhani, ya kwamba Mungu akulinde na Mungu akuwekee ulinzi. Akasema ya kwamba hivi, ya kwamba watakuwa wanatamka hivi, waambie mtakavyo wabariki Waisraeli, mtawaambia Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kwa fadhili.
Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Sasa sikia hapa. Hizi ndio vitu ambazo tutakuwa ninanena katika maisha yako ya kwamba Mwenyezi Mungu akufadhili. Amen. Hapa haya ndio mambo ambayo Musa anafaa, Aroni kama ni kuhani anafaa anabariki watoto wake ambaye ni Israeli, ambaye yeye ni mchungaji. Mwenyezi Mungu awabariki na walinde. Katika kufanya ibada umekamilisha. Ukishakuja kanisani ushafanya ibada umekamilisha. Sasa sikia. Umekuja katika nyumba ya Mungu kuabudu, kwa sababu zao siku hizi watu wanaenda katika nyumba ya Mungu kama unaingia kama unaenda sokoni. Watu wanaingia kwa nyumba ya Mungu bila heshima. Wengine wanaingia kwa nyumba ya Mungu kwa sababu kuna kitu wanataka waende wasikie. Watu siku hizi wamechukulia kanisa la Mungu kama mahali pa kuchezea. Ndio unaona Yesu alipoona mambo haya, alipoingia kwa hekalu, alienda akasema kwamba nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya maombi, sio nyumba ya biashara. Sasa nyumba ya Mungu ikiwa nyumba ya maombi, tunakamilisha, tunakuja na maombi na tunaingia na offering zetu. Tunakuja tukimtolea Mungu. Tukishamtolea Mungu, blessings zake zinaanza kufuata watu sasa. Ndio utaona kwamba watu wanaanza kununua magari, watu wanaanza kujenga manyumba. Wacha nikwambie kwamba usidanganywe na mtu akwambia kwamba baraka yako itakuja tu wakati unangojea uombewe. Ni wewe mwenyewe utasababisha baraka ikuje kwa maisha yako. Na hiyo nimekwambia ukweli. Kwa hivyo kuhani sasa ukishafanya ibada na umeleta offering zako kwa madhabahu, umeleta sacrifice zako kwa madhabahu, umevunja madhabahu ya ukoo na umeleta hizi vitu kwa madhabahu. Sasa kuhani anafanya nini? Kuhani anaanza kutamka maneno ya baraka. Haleluya! Na haya maneno ya baraka ni haya ambayo nitatamka leo kwa maisha yako mpendwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Nitasema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki. Akubariki wewe na nyumba yako, abariki ndoa yako, abariki watoto wako, abariki biashara yako, abariki uzao wako. Haya ndio maneno sasa kuhani ananena katika maisha ya wale watu ambao wamekuja kumwabudu Bwana. Sasa kuhani anene laana, anaanza kunena baraka. Na mimi leo nitakuwa nanena baraka kwako katika jina la Yesu. Popote huko, everywhere I'm going to bless you. Naenda kutamka neno la baraka katika maisha yako na vitu zitaanza kufunguka na utaona changes katika maisha yako na Mungu atafungua milango. Wewe ambao ulikuwa umekaa mahali pamoja usongi, kuanzia leo amini ya kwamba atakapotamka na wewe Mungu ataanza kufungua milango. Karibu naenda kumaliza. Lakini kabla sijamaliza nataka kusema hivi ya kwamba nitanena maneno haya katika kinywa changu kwa sababu Mungu amenipatia mamlaka ya kunena. Na Mungu ataanza kuchange maisha yako immediately. Utaanza kuona changes ya kwamba kitu kingine namba 2 ya kwamba Mungu akulinde. Kuna kulindwa na Mungu sasa. Protection ambayo inatoka kwa Mungu. Napenda kusema hivi ya kwamba kuna watu wanaenda kwa waganga. Sikia. Kuna kitu Roho ananifunulia hapa ya kwamba wale watu ambao wanaenda kwa ibada kwa waganga wanaenda kufanya ibada. Ndio unaona mtu aendi kwa mganga kukaa masaa yote hiyo. Mtu akienda kwa mganga anaweza kaa kama 10 minutes, lakini anaenda na anafanya ibada. Haendi kuimba, hata waimbu huko, hata afanye vitu mingi. Yeye akienda anafanya ibada na mganga anamuuliza kwamba umekuja kufanya nini? Anasema baba, anamuita baba, nimekuja sijui nataka nyota ya ndoa, sijui nataka nyota ya kazi. Anamwambia okay, leta mbuzi. Anampatia hapo kama ni 5,000 anatoa, kama ni 1,000 anatoa, anaenda. Sasa kazi ya mganga ni kufanya sasa kupitia kwa ile kitu ule mtu anafanya ibada. Na hivyo ndio Mungu alikuwa anafanya kupitia kwa Ibrahimu. Wakati Ibrahimu amefanya ibada na Mungu na amemuinulia Mungu madhabahu yake na amejengea Mungu madhabahu, sasa Mungu anaanza kufanya hapo kazi. Mungu anasema ya kwamba sasa nitakubariki Ibrahimu. Katika ukoo yako wewe utakuwa mbarikiwa, utaitwa baba wa baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua kwenda mbele za Bwana. Haleluya. Leo naomba Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akufadhili na Mungu akuonyeshe wema. Wema na amani, wema. Popote unapoenda kazini kutafuta kazi, unaenda pale kutafuta kazi, unaenda pale kwa ofisi kuuliza kazi, unaenda kutafuta contract, atamka katika jina la Yesu, wacha Mungu akuangazie. Wacha Mungu afungue milango katika maisha yako ya kwamba popote utaenda milango ifunguke mikubwa.
Uso wako ukapate neema hii, favor of the Lord, katika jina la Yesu, ukapokee favor kwa uso wako. Yoyote ambaye atakuona, favor ya Mungu ikakae katika maisha yako. Natamka ya kwamba kupitia kwa ile neno la siku ya leo, baraka za Mungu zikajae katika maisha yako. Mungu akafungue milango zako. Mahali ulikuwa unaenda kazi unaambiwa utarudi, utarudi. Naomba ya kwamba kuanzia leo aanze kupigia simu katika jina la Yesu. Uende kupigiwa simu, uanze kuingia kazi Monday, watu waanze kuitia kazi. Kama ni wewe ulikuwa kwa ndoa ambayo ulikuwa unang'ang'ana na kutamkia ya kwamba uso wa Bwana Mungu akufungulie hii neema, baraka za Mungu zikae kwako. Haleluya. Sasa Mungu awabariki sana na Mungu awalinde na tuendelee kumwabudu Bwana. Kesho ingia kwa kanisa, kesho ingia mahali uabudu. Usiuziwe uoga, usiambiwe kwamba makanisa ni mbaya, usiambiwe kwamba wachungaji ni wabaya. Ingia mahali penye unaabudu, enda usome Bible mwenyewe. Amini mahali utaingia pale ufanye ibada na utaona baraka za Bwana na Mungu ataweza kuwabariki. Kwa hivyo I just want to pray. Nataka niombe na wewe kabla hujamaliza kwa wakati huu ambaye nimekuwa nikiongea na wewe. Nataka tu mahali ulipo pale unanioch kwa YouTube, amini Yesu, amini pale, chukua hatua. Kama wewe ni mgonjwa, chukua hatua ya imani, shika mahali tu unagonjeka, kama ni kifua, kama ni kwa mgongo, kama amini tu Mungu, kama huna kazi, na I'm going to pray for you. Baba, katika jina la Yesu, naombea wale wote ambao wanaoch katika YouTube, mahali wako popote, naomba ya kwamba yeyote ambaye atawatch baadaye, Yesu, naomba ya kwamba neema yako ikakae juu ya maisha yao, ukaweze kuwafungulia milango. Yoyote ambaye ananiocha akiwa hospitali, Baba, naomba ya kwamba ukawaponye wale ambao wanang'ang'ana katika ndoa zao, wale ambao wanang'ang'ana katika maisha yao, naomba Yesu ukaweze kuwafungua hizo ndoa. Mfalme wa mbinguni, atumanisha nguvu zako, wapatie nyota ya ndoa wale ambao wanataka kuoleka, wale ambao wanataka kuoa, wale ambao wanataka biashara. Inatamka blessing of the Lord in the name of Jesus. Bwana Yesu, kafungue milango, kila maroho za majini, maadui wote tumefukuza kwa jina la Yesu, tumekemea kwa jina la Yesu. Bwana ukawabariki wote, ukawafungue wote katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus I pray. Amen. Amen. Mungu.